Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-kawna fanadhama wa khalaqa al-insana wa karrama wa sanna ad-dina wa 'azzama wa anzala al-kitaba wa ahkama wa hafidha Ibrahima minan nari wa sallama wa nada Musa wa kallama wa wahaba Sulaimana mulkan wa fahama wa arsala Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhiran wa 'allama. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Sadaqallahu al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi mtume wa Allah na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio ya duniani na akhera tunakokwenda hakuna isipokuwa kwa kumcha Allah. Kama tulivyotanguliza katika utangulizi kwamba aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya nambari 61 katika sura ya 11, Suratul Hud, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun muhib mujib. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii nambari 61 ya aya ya sura ya Suratul Hud, katika maelekezo mengi anayotuambia, nataka tuondoke na kipande kidogo tu cha aya hii ndio tuunde hutuba yetu ya leo. Anwani ya hutuba ya leo inazungumza au inasomeka kwamba nafasi ya tahsusi katika Uislamu. Nafasi ya tahsusi katika Uislamu. Aya hii kipande kidogo tunachotaka kukipitia kwa ufupi inasema huwa anshaakum minal ardhi wasta'marakum fiha. Allah anasema yeye ndiye aliyekuanzisheni, aliyekuumbeni, akakuwekeni katika hii ardhi, kisha akakupeni jukumu istimar. Jukumu gani? Ukipitia tafsiri karibu zote zinasema istimar ni kuimarisha ardhi. Sisi tunafikiria labda Uislamu ni kuvaa kanzu na kofia na kufuga ndevu kisha na kusali na kufunga, tunaishia hapo. Haya mambo ya kufanya ulimwengu upendeze, mambo ya kufanya mambo ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, tutakuwa hatuko katika ile kuupa mwongo dunia. Lakini Allah anasema yeye kakuanzisheni hapa na akakutakeni au akakupeni jukumu la kuimarisha ardhi. Tafsiri au tarjama ndogo kabisa ya Sheikh Muhsin Al-Barwan anasema katika aya hii na tafsiri nyingine kubwa kubwa zinasema aya hii ina mnasaba na aya inayopatikana katika surati Bakara. Aya inayopatikana katika surati Bakara ni aya nambari 30, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo tukizungumza mambo ya tahasus tunapata mashiko kupitia aya mbalimbali za Qur'ani, hasa aya hizi mbili, 61:11, sura ya 11 aya nambari 61, sura ya pili aya nambari 30. Allah anasema istimar. Kwa nini sasa tunakusudia kuizungumza hii mada? Tumeikusudia kuizungumza hii mada kwa sababu hivi sasa watu hawaheshimiani kwa tahasusi zao. Kwa hiyo kunatokea mifarakano.
Kila mmoja yeye anajua, kumbe anaungua jua. Lakini hao wabobezi katika tahasusi fulani hawazitendei haki hizo tahasusi zao. Wanaojua wanakaa pembeni, wasiojua ndio wanahangaika na ulimwengu. Kinachotokezea ni majanga badala ya islah. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba watu hawaheshimiani kwa tahasusi zao, moja. Sababu ya pili, wenye tahasusi wanajiweka kando. Wakati aya ya sura ya pili aya nambari 30, Allah inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa hii Sheikh Muhsin Al-Barwani anaifasiri katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza anasema istimar, ni kuimarisha ardhi ndio ukhalifa, namba moja. Namba ya pili kuilea nafsi. Namba ya tatu ni kuamrisha mema na mabaya na kukataza mabaya. Tukimwona Sheikh Muhsin Al-Barwani katika tafsiri yake sura hii ya pili ya nambari 30 ameyataja mambo matatu. Moja ni istimari ambayo inapatikana katika sura ya 11 aya nambari 60, kwamba ni kuimarisha ardhi, tuifanye ishike vizuri, waja wa Allah wamwabudu Allah vizuri msikitini, kuwe na viyoyozi, kuwe na misikiti ya wasa. Lakini usafiri, watu wakenda hija, zamani walikuwa wanatumia saa 8, 10, ngapi, miezi, ilikuwa ni miezi, lakini sasa hivi saa kadhaa tu watu wanafika Maka. Lakini tukijiuliza hizi jitihada zikoje, zimefanywa na nani? Pengine tunajifariji, kuna mtindo wa kujifariji Waislamu sisi. Tunasema aliasisi hili ni katika sisi. Leo nimekuta kwenye mitandao tunarushiana, mitandao ya chuo hapa tunarushiana kalenda, jambo zuri kabisa. Mwasisi wa fizikia jambo hili ni nani? Mwasisi wa kemia jambo hili ni nani? Mwasisi wa mathematics calculation ni nani? Lakini maneno ya mtaani hizo zilipendwa, ni story hizo, hivi sasa hazipo. Sisi Waislamu tuko wapi? Hizi aya huwa tunazipita tu. Allah anasema wa idha marru billaghwi marru kirama. Tunatakiwa tukizipita mambo ya kipuuzi ndio tupitilize tu, tusikae hapo. Lakini wa idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, zikitajwa hasa zile aya zinazotaka tafakuri kubwa za Allah, watu wanatakiwa wakae hapo, wasijitie upofu wala uziwi. Lakini sisi tunazifanyia uziwi na upofu aya za Allah. Allah anasema huwa alladhi ansha'akum, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Istimar. Hivi sasa Waislamu ni dhoful hali. Ukiangalia kwenye ugunduzi hatuko, kwenye siasa tunatafutwa, kwenye uchumi tumechoka. Lakini hivi sivyo mafundisho alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kuhusu mada hii, nafasi ya tahasus katika Uislamu. Katika hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik na ikapokewa na Imam Tirmidhi katika kitabu chake, hadithi 3790 na 3791, lakini vile vile Ibn Majah hadithi hiyo amepokea katika namba 154 katika kitabu chake. Ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimechukua vitabu viwili lakini kuna riwaya tofauti. Hata Baihaqi na wenzake pia wana riwaya nyingine ya hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Anatoa certificate za tahassus Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tunaweza kufikiria nini certificate zimeanza sasa. Mtume anatoa certificate, vyeti vya ubobezi katika fani mbalimbali. Anasema aliyefaulu zaidi katika umati wangu kwa huruma ni Abu Bakar. Lakini akasema vile vile wa ashadduhum fi dini llahi Umar, na yule anayeingia Jitihada kubwa katika dini ya Allah ni Umar. Wa asdaquhum haya Uthman, na aliyefaulu katika tahasusi ya haya. Tunaweza kuona haya ni jambo dogo, lakini Mtume anasema katika kupitia haya, anasema illa mtastahi fasna ma shi'ta, kama we huna haya katika dini, fanya unalopenda, we huna dini. Aliyefaulu katika tahasusi hii ni Uthman bin Affan. Wa aqdhahum Ali ibn Abi Talib, lakini hakimu mbobezi au mwanasheria au wakili msomi, maneno ya leo, wakili msomi ni Ali bin Abi Talib. Na hapa nataka nisimame kidogo. Hili jambo la uhakimu siku hizi watu wanatoa mijihela na kesi zinapinduliwa pinduliwa, haki haitendeki. Mtume swalla sallam akitoa certificate katika jambo, ujue hilo jambo ni kweli. Ukimwanza Abubakar kule mwanzo, Abubakar aliwakomboa watu wengi sana kwa huruma zake. Alimkomboa Bilali, akawakomboa kina mama mbalimbali, mpaka baba yake akamwambia, we mwanangu, unakomboa watu dhaifu dhaifu, baada ya kukomboa watu wenye nguvu siku moja wakusaidie. Sema hapana, mimi sitaki msaada kwa wao. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hizi ni katika zile huruma huruma alizokuwa nazo, lakini ni nyingi. Lakini katika hii kadhaa, hukumu ilithibiti tukio moja ambalo katika historia halifutiki. Wakati wa ukhalifa wa Uthman bin Affan, mume anamtuhumu mke wake kwa uzinzi, akampelekea Saidina Uthman, akamwambia Saidina Uthman, mimi siku niliyojamiana na mke wangu ilikuwa ni tarehe ngapi? Mpaka leo mtoto anazaliwa ni miezi 6. Hii imetokea wapi? Inaonekana mke wangu kanihini, amezini. Mama yule anatakiwa atekelezewe hukumu ya kupigwa mawe mpaka afe. Ajitetee kwamba hajazini. Hana, anasema mimi shahidi wangu Allah, sikuzini. Inakuwaje sasa? Saidina Ali yuko pale. Kumbuka Saidina Ali ana certificate ya uhakimu au ya utetezi. Anaambia Saidina Uthman, subiri, lazima tufanye bahthi katika Qur'ani, tufanye research, tuifanyie research Qur'ani. Inawezekana kuna sehemu hatujaielewa vizuri. Huyu mama anasema hajazini, lakini hakuna shahidi mwingine. Saidina Ali akaitembea Qur'ani, akaipita akaipita, akatoka na aya tatu za sura mbalimbali. Surati Bakara akatoka na aya nambari 233. Allah anasema walwalidati yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradhaa. Akatoka na aya inayopatikana katika surati Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fiswaluhu 30 shahra. Akatoka na aya inayopatikana katika surati Luqman, Allah anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fiswaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayhi. Hizi aya tatu akazifanyia kanuni za kifikhi. Katika Bakara Allah anasema mama wanyonyeshaji wawanyonyeshe watoto wao miaka 2. Katika Luqmani anasema mtoto anatakiwa anyonyeshwe miaka 2. Katika Ahqaf Allah anasema mtoto analelewa tumboni na ananyonyeshwa kwa miezi 30. Miaka 2 ya Bakara, miaka 2 ya Luqman, huku kuna miezi 30. Tukitoa miaka 2 ya kunyonyeshwa tunapata miezi 6 iliyobaki. Maana yake inaonekana miezi 6 ni ya tumboni. Huyu mama hana hatia. Huyu amepata certificate kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Leo tunao makadhi hawa wa kutetea wanyonge ambao hawana fulusi mfukoni, lakini haki inatakiwa kukiukwa kupitia tahasusi tulizonazo.
Mtume wa Allah anasema aliyekadhi zaidi ni Ali bin Abi Talib, lakini akasema wa aqra'u kitabullahi Ubay bin Ka'b, na msomi zaidi wa kitabu cha Allah ni Ubay bin Ka'b. Na huyu katika mapitio mbalimbali yuko, lakini naomba tupite tu hapa kwake yeye. Wa a'lamuhum bihalali wal harami Muadh bin Jabal, na yule mjuzi wa mambo ya halali na ya haramu ni Muadh. Visa vya Muadh ni maarufu sana, naomba tupite pia. Wa afradhuhum Zaid bin Thabit, na mtu ambaye anajua kurithisha zaidi ni Zaid bin Thabit. Ala wa inna likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Tambueni vile vile kila umati una muaminiwa wake. Muaminiwa wa umma huu ni Abu Ubaida. Hii hadithi Mtume wa Allah anataka kutuambia kwamba yeye aliwalea maswahaba zake kisha akawagawa katika tahasusi mbalimbali, na kila mmoja tukianza kuzungumza hutuba muda wetu hautoshi, tutagundua kwamba walizitendea haki fani zao. Ndiyo maana Mtume swalla sallam akawapa certificate hii. Lakini maajabu ya maajabu, hii leo tuna wasomi wengi wahitimu wa darasa la 4 wamejaa, la 7, la 10, form 1, form 4, form 2, form 4, form 6, shahada ya kwanza na diploma, shahada ya pili, shahada ya tatu, na maprofesa wako tele. Wakati wa Mtume swalla sallam hakukuwa na majina haya, lakini kulikuwa na vyeo vyote hivi, kuanzia aliyehitimu darasa la 4 mpaka aliyemaliza uprofesa. Kila mmoja alichukua nafasi yake kwa mujibu wa tahasusi yake akaifanyia kazi. Nasema hivi, usijiengue wewe ambaye umekuja kusoma certificate hapa ukasema maprofesa si wapo. Mada tumeipa anwani ya tahasusi kwa sababu ukirejea kamusi ya karne ya 21 anasema maana ya tahasusi ni nini? Anasema ni kundi la masomo ama kozi ambazo mwanafunzi zenye uhusiano ambazo mwanafunzi wa shule au chuo kikuu anazichagua kusoma. Maanake hata wewe ndo anza uliochipukia katika hili linakuhusu. Kile kisehemu kidogo ulichokipata umetoa mchango gani katika umma huu? Na kutoka kwenye tahasusi ndo tunaenda kwenye ubobezi, tunaanzia huko tunaenda huko. Katika utendaji, hawa maswahaba waliotajwa katika hadithi hii walifanya utendaji mkubwa, lakini hata wale ambao walionekana tu kimatendo matendo, sio lazima kutangazwa mbele za watu kwamba wewe ni profesa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna maprofesa wengi kwa dhana, sio kwa jina, na walitenda kwa nyadhifa zao kwa ile dhamana waliopewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini mtu, wewe tunakupa hii kwa sababu umebobea katika hili, anafanya vyema. Naomba tutaje miongoni mwao. Kulikuwa kuna walinganiaji wengi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ulinganizi, na ndo kazi bora. Allah anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, hakuna mtu mwenye maneno mazuri isipokuwa yule anayelingania. Ni kazi bora. Lakini Mtume wa Allah katika kumchagua nani akalinganie, hakumchagua Abubakar alikuwepo, Umar hakuchaguliwa, Uthman alikuwepo, hakuchaguliwa Ali bin Abi Talib hakuwepo. Kachaguliwa mtu ambaye mtoto mdogo, umri wake mdogo, pengine kwa mtazamo wetu wa leo ndiyo anza anachipukia, chipukizi. Kwa jina la kichama ni nani hawa? Ni nani? Kwa jina la kichama wapo watu wa chama wale wanaitwa nani?
Unaruhusiwa kujibu kwenye hutuba jamani, unaruhusiwa kujibu. Wanaitwa nani? Eh? Wale wanaochipukia kwenye chama wanaitwa nani? Vijana, jumuiya za vijana mbalimbali. Huyu alikuwa katika vijana wale masaba vijana vijana, alikuwepo huyu anaitwa Mus'ab bin Umair. Alikuwa mtoto mdogo sana, miaka 18 20, mdogo sana, lakini Mtume swalla sallam katika malezi yake akajua huyu kijana huyu ana uwezo wa kufikisha kuliko wengi zake wote. Akampeleka Yathrib kwa mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu alisilimisha Yathrib yote 90%. Mwaka wa 12 anapelekwa kule, mwaka wa 13 anarejesha ripoti, anamwambia Rasulullah, nimefanikiwa kuwasilimisha watu wote wa Madina. Wanasema wanasira kasoro nyumba nne tu walichelea chelea kusilimu katika wale washirikina wasiokuwa Mayahudi. Alifanikiwa mwaka mmoja tu, alitumia vizuri tahasusi yake. Kijana huyu. Leo walinganiaji wangapi? Tunabaniana baniana, mwenzako akiteleza kidogo tu umeanza kumripua, mwenzako akipogoka kidogo tu, yani wewe umekuanza unatafuta kwenye kidonda tu ndio unapotua. Lakini Mtume wa Allah anachukua kijana mdogo anayemwamini na anaenda kutekeleza majukumu yake vyema, tahasusi ya ulinganiaji. Lakini kulikuwa na uongozi wa jeshi, kuna maswahaba wengi waliosilimu mapema, lakini Mtume swalla sallam ikija kiongozi wa jeshi ni nani, anamtafuta aliyebobea katika vita, sio aliyebobea kwenye Qur'ani, kwa sababu hiyo ndio nafasi yake. Pale si usomaji wa rukia, pale kuna kushika panga. Katika vita vya Muta, Mtume swalla sallam anachagua makamanda watatu akiwemo Zaidu na wenzake, mmoja badala ya mmoja anauawa kule. Lakini anawaambia Waislamu wakimaliza hawa wachagueni yule ambaye mnamuona anafaa, sio anayesoma Qur'ani vizuri zaidi. Wanamchagua Khalid. Mtume swalla sallam vile vita anavisimulia, yuko Madina, anasema sasa hivi fulani ameuawa, fulani ameuawa, fulani ameuawa. Al-an, sasa hivi bwana, bendera ya Waislamu imeshikwa na jemedari. Anasema Saifullahul Maslul, aliyeshika sasa ni upanga wa Allah ulionolewa. Anapambana kwa sababu kwa sayansi ya vita Waislamu hawawezi kushinda, walikuwa wachache, wa Roma walikuwa wengi sana. Akatumia mbinu za kivita kwa tahasusi alionayo Khalid bin Walid. Anaambia tuko wachache, tunachofanya sasa tunajigawa mistari mitatu, tunapanga safu tatu. Safu ya kwanza inakaa inalenga, ikimaliza kulenga safu ya pili inaenda mbele, safu ya kwanza inarudi nyuma, na safu ya tatu inakaa kati, safu ya kwanza inarudi nyuma zaidi. Tunafanya hivyo, wale watu hawaelewi. Khalid, unafanya nini? Anaambia wewe tulia, mimi hii ndo tahasusi yangu. Wanasira wanasema huyu hakuwahi kushindwa akiwa kafiri, hakuwahi kushindwa akiwa Muislamu. Ndiye aliyesababisha Waislamu kupata pigo katika Uhudi. Anatumia hii njia, wale wa Roma wanatoa macho, he, yani hawa Waislamu wanaongezeka tu, wanaongezeka tu, wanaongezeka tu, wakakaa pembeni, sema hivi vita haiwezekani. Yani wanaongezeka hivi, wakakaa pembeni, woga. Khalid akamwambia oya, tushawatisha wale. Sasa tukiendelea kukaa hapa, wakigundua kwamba hatukuongezeka hapa, watakuja kutuchakaza hapa, turudini Madina. Watu waliokuwa hawajui mbinu za kivita, wewe moga wewe. Mungu anasema kukimbia vita ni katika makosa makubwa. Anaambia wewe, hapa si tunakufa sote, hatupambani hapa, hapa hatupapatui, tunapapatika. Turudi Madina. Wanarudi Madina, maswahaba wanachukua michanga wanarushia hao woga, wanakimbia vita, woga hao. Angalia, Allah anashusha aya mbili kumtetea Khalid bin Walid. Aya sura ya 8 aya nambari 15 na 16, sitaki kuzisoma, naenda kazipitie. Allah anasema watu hawaruhusiwi kukimbia vita, ila wanaruhusiwa kukimbia ikiwa ni moja ya mbinu, wanaenda kujipanga au wanaenda kwa wenzao kuja na nguvu mpya. Mtume wa Allah anasema hawa ndio waliozungumzwa na Allah katika aya hizi mbili. Umuhimu wa tahasus hivi, kama mimi na wewe unasema kufa vitani ni shahada, kwa hiyo tubaki tu, Waislamu wote wangemalizwa wale, ndio lengo kumalizwa. Ndugu wasomi, tuzitumie vyema tahasusi zetu kwa maslahi ya umma.
Tuzitumie vyema. Muda unaenda sana, tena unaenda sana. Naomba niruke hapa, nimeziandaa takhasus nyingi sana, lakini naomba niruke mpaka mtu mmoja, uhusiano wa kidiplomasia. Huu uhusiano wa kidiplomasia ndo sasa hivi tuna sifuri Waislamu wa leo, wenzetu waliuelewa vizuri. Katika uhusiano wa kidiplomasia Mtume swalla salam alichagua maswahaba 14. Nenda kasome barua 14 za Mtume swalla salam kwa watu mbalimbali ulimwenguni. Tunamchukua mmoja tu katika watu hao, anaitwa Abdullah ibn Hudhafa. Huyu Mtume swalla salam alimpeleka Persia, Irani ya leo. Wakati huo kulikuwa kuna dola kubwa mbili ulimwenguni. Kulikuwa kuna dola ya Roma superpower na kuna dola ya Persia superpower. Alimpeleka huyu, kaambia wewe unaenda kwenye dola ya ulimwengu, lazima uende mtu mwenye kujielewa vizuri. Anafika kule, anampelekea barua, yule mfalme anaichana chana barua ile, na hasira zimemjaa. Yaani we mjumbe umepelekwa Marekani, kisha unapeleka barua ya rais wa Tanzania kule, barua ya Tanzania inachanwa, yule Biden anakasirika, hasira zimemjaa, kisha wewe unatoa macho, unataka kifuatacho ni nini? Hapana. Huyu swahaba alikuwa anajitambua, alivyoona hali hii, madhali barua imechanwa, mimi mjumbe mleta barua nitafanywa kuliko barua, akakimbia. Wakati anajitafuta tafuta mfalme yule, mjumbe yuko wapi? Mkamateni mumtie jela. Ah, wapi, hayupo. Lakini hili dogo sana hili, nataka nikurejesheni. Mtume swalla salam akimpa mtu certificate, ujue huyo mtu ni makini sana. Huyu wakati wa ukhalifa wa Umar bin al-Khattab alipelekwa kwenye dola nyingine kubwa. Umar alikumbuka Mtume alimpeleka kwenye dola yenye nguvu. Madhali nataka kupeleka ujumbe kwenye dola yenye nguvu, wakorofi wanataka kupambana na Waislamu, kamanda lazima aende huyu aliyepewa certificate na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Hudhafa. Anaenda Roma sasa. Kule Persia alichomoka wakati wa Mtume. Roma vipi? Mapambano makali, Waislamu wanashindwa, wakashindwa Waislamu vita, wakatiwa jela. Walivyotiwa jela, akaulizwa kamanda ni nani? Abdullah ibn Hudhafa. Abdullah ibn Hudhafa akapelekwa pale kwa mfalme Kaisar. Wewe ndo kiongozi wao eh? Eh, ndo mimi. Haya, sasa mtukana dini yako, mtukane Muhammad na kuacha huru. Akamwambia hilo silifanya. Akachukuliwa swahaba mmoja alikuwa jela, akatiwa kwenye karai la mafuta, akakaangwa vizuri kale, akawiva kabisa. Unasemaje? Anasema mimi hata ukiniingiza mle hakuna shida. Akachukuliwa mwingine akachana, akapewa adhabu kali, hakurejesha msimamo. Akachukuliwa watatu, akapewa adhabu kali, kabaki na msimamo ule ule. Akamwambia sasa mchukueni huyu mumtie kwenye karai. Madhali wale wenzake hakuogopa, hakuwaonea huruma yeye. Sasa akachukuliwa akafungwa pingu zile, akawa anatoka machozi Abdullah ibn Hudhafa. Yule mfalme asema hebu mrejesheni, mbona analia? Mrejesheni, mrejesheni. Umetubia eh? Sasa utaitukana dini yako eh? Anaambia hakuna, mimi siwezi kuitukana dini yangu. Haya machozi usifikirie mimi nalia kwa woga wa kifo. Mimi ninalia jambo moja tu, wewe ukiniua mimi ninakufa pale mara moja, lakini Allah atanilipa zaidi na zaidi. Namlilia Allah hapa anipe roho 100, unitie kwenye karai niuawe, nitoke, unitie tena niuawe, nitoke mara 100. Sema ha! Wewe ni kamanda kweli, wewe ni kamanda kweli kweli. Alichokifanya ni nini? Akasema sasa nakwambia jambo moja, nataka ulibusu para langu. Yule kiongozi alikuwa ananyoa. Nataka ulibusu para langu, ukilibusu tu mimi nakuacha huru. Abdullah ibn Hudhafa akasema nitalibusu kwa sharti hili moja tu, wenzangu wa jela wote watolewe na mimi tuwe huru, turudi nyumbani. Akaambia hilo fa'ilu, nimefanya. Wakaletwa pale maswahaba, wanashuhudia kiongozi wao anambusu kiongozi wa ulimwengu, Roman Empire, analibusu lile para. Wanaachwa huru Waislamu wote wanarudi Madina. Maswahaba, oh, huyu jamaa anambusu kafiri najisi, anambusu mtu ambaye anatupiga vita, huyu vipi? Si ndo kamtukuza? Watu wanaokuja mbele huko watakuja kusema maswahaba waliwabusu makafiri, wewe una nini? Omar anasikia zile habari, sema hakuna, hakuna. Ita maswahaba, ikapigwa adhana pale ya emergency call, maswahaba wakajaa msikiti wa Madina pale. Omar akasema mimi ni nani? Wewe ni Amirul Mu'minina, ninachokifanya mimi mtafanya na mimi tutafanya.
Akamwambia Abdullah ibn Hudhafa, sogea. Akachukua akambusu kichwa chake. Umar akambusu Abdullah ibn Hudhafa, akamwambia na nyinyi Waislamu nyote mbusuni. Akasema ninafanya hivi kwa sababu Abdullah ibn Hudhafa alikuwa na uoni mkubwa, hakuangalia busu. Busu ni nini? Kaangalia maisha ya waumini, kwa sababu wameokoka kwa kibusu kile, sisi tutambusu ili historia iandike kwamba sahaba aliyebusiwa na watu wengi zaidi watukufu ni Abdullah ibn Hudhafa. Aqulu ma tasma'un, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyojihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ya kwanza tumezungumzia maana ya tahasusi na nafasi na namna gani tunaweza kuzifanyia kazi. Sasa tuone wapi tunapokwama, tunakwama wapi ili tujinasue. Wapi tunakwama? Tunapokwama, Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeweka wazi kila kitu. Sisi wenyewe tukujitambua hatutaki kusoma na kuyatia matendoni mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Mama Aisha, ikapokewa na Abu Ya'la pamoja na Tabarani, anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah jambo analolipenda mtu akifanya jambo lolote, kwa mnasaba wa mada yetu, akifanya jambo lililo katika tahasusi yake alifanye kwa upeo, alifanye kwa ubora wote, aseme sasa siwezi tena kujitahidi, hizi ndo jitihada zangu zote za mwisho. Allah ndo anapenda. Tujiulize sisi waandishi wa habari tukiandika habari tunafanya hivyo? Sisi wana lugha tukizungumza tunafanya hivyo? Tukiandika riwaya na tamthilia tunafanya hivyo? Wale mahakimu wanafanya hivyo wakitetea kesi za wanaodhulumiwa? Wanasayansi wanafanya hivyo katika kutengeneza dawa za tiba au kinga? Chanjo hizi za korona zinafanyika hivyo au inatangulizwa biashara tu? Mtume wa Allah anasema Allah anampenda mja ambaye anafanya jambo anafanya kwa ubora zaidi. Tukifanya hivyo tutakuwa tunazitekelezea haki zake tahasusi tulizo nazo. Lakini Allah anatia msisitizo katika namna gani tuyafanye mambo yetu. Anasema katika sura ya 8 aya nambari 60, anatuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, nyinyi Waislamu hakikisheni mnawaandalia wapinzani wetu nguvu, wapinzani wenu nguvu zozote mnazoziweza. Kwa wakati huo aya ilishuka vitani. Wa min ribatul khayl, hasa hasa vipando vyenu muviandae vizuri wakati wa vita kule. Lakini aya ina kipande kimoja ambacho kinatuhusu nje ya vita. Allah anasema turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, muatishe maadui wenu na maadui wa Allah. Kipande anasema wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, na hata wengine msiowajua katika maadui zenu. Hivi sasa maadui zetu wako mbali sana kwenye sayansi, wako mbali sana kwenye ustaarabu, wako mbali sana kwenye tiba, wako mbali sana kwenye kila fani unayojua wewe, wako mbali. Sisi tunabishana tukutikisa kidole inafaa haifai, kuvaa kanzu ni katika Uislamu sio Uislamu, lakini wenzetu wako mbali sana. Allah anasema tuwaandalie nguvu tunazoziweza.
Kubwa, ikiwa kuna vita tuwatishe, lakini na wale wengine tuliokuwa hatuwajui, Allah anasema, Allah yeye ndo anawajua. Ukichukua katika muktadha wetu, wenzetu wako mbali sana, ndio maana wanaweza kufanya lolote. Kama unasema hakuna mwingiliano wa wanawake na wanaume, kuna injinia yoyote anayetengeneza magari akagawa partition akasema huku kwa wanaume huku kwa wanawake katika Uislamu? Kama unasema vyombo vya habari havina stara, yuko mwandishi wa habari mzuri anayetengeneza mambo ambayo yanahitajika katika jamii? Kama kuna dhiki ya maji, kuna Waislamu wanaojitahidi kuondoa, kutatua hizi dhiki za maji? Au ndio tunasubiri misaada ya kimataifa na misaada isiyo na masharti, wakati viongozi wetu wenyewe wanalumbana? Mwingine anasema misaada mikopo inafaa, mwingine haifai. Sisi Waislamu tunasemaje katika kuutatua, kuutanzua mgogoro huu? Au tuko tu kwenye shangwe? Idha ahsana nasu ahsanna, watu wakifanya vizuri na sisi tutafanya. Wa idha asaa asana, wakifanya vibaya na sisi tunafanya. Lakini tunataka wa idha asaa aslahna, wakipotea sisi tutengeneze. Tunaweza kutengeneza? Tuko tayari? Jitathmini, mpaka leo umefanya nini? Mpaka leo unafanya nini? Mlinganiaji wa kwanza balozi, siku anakufa Mtume swalla salam anasema maneno makubwa sana. Siku ya kifo cha Mus'ab bin Umair anasema maneno makali katika Uhud. Alikuwa wakati wa kuzikwa, ile nguo yake alijifunga tu shuka moja, shuka moja tu la chini. Anaenda kupigana vita, hana hata nguo za kuvaa vitani, nguo hana, kavaa shuka vitani, shuka vitani moja. Mus'ab bin Umair. Mtume swalla salam anasema, masikitiko makubwa na hongera sana kijana wangu, kabla hujasilimu kule kwenu Maka kule ulikuwa unatoka katika familia ya kitajiri mno, wanawake wote walikuwa wanapenda kusikiliza manukato yako, nguo ulizokuwa unazivaa zilikuwa zinawababaisha kweli kweli. Leo umejitoa kwa ajili ya dini ya Allah, shanuo la kuchana nywele zako hunalo. Nywele hizi hata hazijachanwa, hazijulikani zimechanwa lini. Nguo ya kukufunika kwa ajili ya kukustiri hatuna. Tukikufunika miguu, kichwa kiko wazi. Tukikufunika kichwa, miguu iko wazi. Huyu alizikwa na shuka lililokuwa limeachwa wazi miguu wake, lakini aliitumia tahasusi yake, kipaji chake vizuri sana. Mus'ab bin Umair. Vijana tuko wapi? Wabobezi wetu tuko wapi? Maprofesa wetu mko wapi? Madaktari wetu mko wapi? Na wale wazamili wengine wako wapi? Lazima turudi katika mstari, tuzifanyie kazi tahasusi zetu, kwa sababu siku ya kufufuliwa Allah atatuuliza elimu zetu tumezifanyiaje, tumezifanyia nini? Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa aqimis salah.